Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, kama ulikuwa ufahamu ukubwa wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba siku ya leo klabu ya soka ya Simba wameweza kuweka rekodi ya aina yake, ambapo Simba majira ya saa 11:40 wameweza kuthibitisha kuuza tiketi zote kwa ajili ya siku ile ya Simba Day, ambapo Simba Sports Club kwa upande mwingine tunashuhudia walikuwa na tiketi ya Platinum wameweza kuuza kwa 100%, VIP A wameuza kwa 100%, VIP B kwa 100%, VIP C kwa 100%, machungwa kwa 100%, mzunguko kwa 100%. Kwa hiyo kwa sasa tiketi zote kuelekea katika ile siku ya Simba Day inatarajiwa kufanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, basi tiketi za Simba zimeweza kuuzwa zote na ikiwa zimesalia siku 3 kufikia katika tukio hilo. Kwa hiyo mnyama Simba ameweza kuonesha rekodi yake ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya muda husika kufika. Sasa mara baada ya Simba kuweza kuweka rekodi ya kuuza tiketi zote kupitia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula ameweza kufungua maneno mazito akizungumzia kufikia tamati kwa uuzaji wa tiketi. Afisa mtendaji mkuu Imani Kajula amesema Simba tumeonyesha ukubwa wetu na tumeweza kuvunja rekodi yetu ya mwaka jana ambapo tuliuza tiketi zote siku 2 kabla ya Simba Day. Mwaka huu tumeuza tiketi zote sold out siku 3 kabla ya Simba Day. Hongereni sana mashabiki wetu na tukutane uwanja wa Mkapa kwenye Simba Day. Ubaya ubwela, timu yoyote kubwa inapimwa na ukubwa wa sapoti ya mashabiki wake, na hii inadhihirisha kwa nini mashabiki wa Simba mlichaguliwa kuwa mashabiki bora wa Afrika. Kwa hiyo mnyama Simba ameweza kuweka rekodi ya aina yake nchini Tanzania, ambapo Simba wameweza kuuza tiketi zote siku 3 kabla ya mechi, tena majira ya saa 11 tunaona tiketi zote zimeweza kuuzwa. Na ikumbukwe Simba kuelekea katika kile cha siku ya Simba Day wanatarajia kuwatambulisha wachezaji wao wapya na kikosi tayari kimeweza kuwasili nchini Tanzania, bila kusahau kwa upande mwingine watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya APR kutokea nchini Rwanda. Kwa hiyo kwa sasa Lupaso uwanja wa Benjamin Mkapa ni full house na mnyama Simba ameweka rekodi ya aina yake. Tuambie neno la comment kwa hiki ambacho Simba wameweza kukifanya kuweza kuweka rekodi ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku 3 kabla. Kama mshabiki wa Simba wewe unajivunia vipi? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.